Mtu walagari yeye na shekela gari. Haleluya. Sasa lazima tuelewe. Kama kwa mambo linavyo, ama pengine mama yako alikuwa anatoka mimba ukaja kuzaliwa na yuruji yuri na baba. Shikabandiko. Sasa hilo jina liko na mambo yake. Bwana asifiwe sana. Unajua kama watu hawezi kufundishwa mambo mengi, wanateseka, wanasema bwana tunafunga, tunavunja, tunateketeza, tunafanya sijui nini, tunafanya sijui nini. Huwezi kupata ile nafasi ukaelewa hii kitu inatesa imetoka wapi. Mpaka ufundishwe ndio uelewe hii kitu imetoka wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa mambo ilinasha mtu alagari. Wewe nafikiri na wewe utakuwa, ingawa utajikaza hutapotea. Lakini yule mtu aliyepotea unajua hana chochote. Hata nyumba hana, kama ni mwanamume hata bibi hana, hakuna hata kuku, hakuna hata pusi, hakuna chochote. Umri akauru. Hata kama atakuwa na pesa, hizo pesa haziwezi kufanya kazi yoyote. Bwana asifiwe sana. Mimi niliendaga mahali, yaani mtu nimetembea, jamaa ako na kazi kubwa, na ukienda kwake nyumbani oka na maeka na maeka za majani, na hiyo area hiyo yote ndio kuna mtu yuko na gari ya bei sasa hiyo. Wakati ukionekana mtu uko na Mercedes Benz, huyo mtu sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Na magari gari yake wadaenda wekeri na ndio duka mdungi na ndio duka baka yenu mansolo na ndio nukulwana baka. Bwana asifiwe sana. Siku moja ikakaa ikakaa, bibi ya ndugu yake anaumwa. Akakwenda kuambia na ndugu yake, bwana kopo kopo mkulu. Oi. Nishikwe chikwe gari. Barabara za mchanga, gari kabla hajafika hospitalini, dada amezalia pale kwa ile gari. Kuja kuambiwa bwana bwana atesikia lakini ati gari ndani ya gari yangu. Basi ndugu rasmilo na yeye. Bwana sasa. Nechi ndugu disho kwa sababu hata nishikabe marasha. Ahana akisire ishi. Ahana akisire ishi. Kwa endi. Mwana nufemu wama. Kwa na nufemu wa maniki. Siku hizi mwana unakuneke gari. Kwa kuna nini? Paka babaka akatoka. Kaikuradi yake. Hai. Si kijana wako mwanako nishi navyo mneke garoba shile. Nishi bwana nishi ni jogo shaputuni. Mwana ndugu yangu. Chukua hii. Bwana sasa. Sasa hebu niambie, ukifuata sana katika hiyo channel utakuta huyu mtu aliwekwa jina sio yake. Hebu soma sasa. Sasa kwa lazima au kwa kusha mtu waishecheke. Halo. Nataka uweze kutafakari ile shida watu wanapitia saa hii. Mama shida naona tu ni kawaida. Hai baba endeko na ng'ombe. Hata ndevi na ng'ombe. Bwana siwe sana. Lakini kuna kitu kilifungiwa na kuna kitu kilibadilishwa. Ilikafuma arkanjo kwa benu mwana na abo gara ni maskini ukavunjwa kwa benu mwana. Sasa ni mtakuwa mkifanya kazi ngumu tu. Hata kama ni kazi unaenda kufanya kazi kwa bwana kazi wewe uonaje hata kama maskari mtu anafanya kazi yako karibu kuretire kwa sikira kesi ya fuma iko kwa hivyo bunduki. Bwana siwe sana. Huyo mtu mambo yake simeisha.
Si atarudi bure. Haleluya. Yeye aliandikwa kazi, wacha aende afanye kazi, lakini wabonya du. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta hata hawa wanawake wengi wanaolewa na wanapata shida. Leka ulovolo, lovolo putu. Lakini ishapo asiwe apata ata i. Sasa Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inazungumza vizuri. Sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Lakini mikono sauti ni ya ngure, lakini mikono ni yani? Eh? Ni ya Esau. Na unajua huyu jamaa aliingizwa nini za mbuzi na ukaka na kindo na mafuri. Maana yake yule nani Esau alikuwa na maribanga malaika eh? Sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ni Yakobo. Sasa sauti si ndio inafanyaga mambo yote? Lete pesa, nenda kazini, si ndio? Sasa hapa mambo yamebadilishwa, na huyu mtu anasema nabebo na putu mikono ni ya Esau mwana wa pumba, lakini sauti je? Halo, sauti yako ilibadilishwa ni yako cheni, lakini menendo si yako. Kone kwa mkindo mwendo kwa baba yushwa 19 keti chini. Sio kama unanielewa? Na ndiposa unakuta mtu hata akiwa miaka 13 tukianza kufanya deliverance hapa, kamkota wewe nani? Kwa sababu navangwa nganya. Kwa kuna miaka ilinga? Miaka ikana mrongo dadu. Na ni mtoto wa miaka 12. Sasa ile roho kama madhabahu haikuvunjwa, ile roho ina transfer, huyu mtu akikufa inaingia kwa mwingine. Huyu akikufa inaingia kwa mwingine. Huyu akikufa ifanya nini? Sasa kama uliwekwa jina ya mtu ambaye pengine hakuoa, usekebe seri ya kulobua, pengine ung'ang'ane sana, pengine uvunjiwe madhabahu sana, na tena ukubali madhabahu ifanye nini? Ivunjike. Maana kuna watu anataka tu rais, madhabahu ya kuvunjwa rais. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanataka tu mvyegezo, sarakasi. Nilikuwa naambiwa jana na kijana wangu. Hapa ndio velombelwa muhondinyi. Yaani kwa mlima. Oke nabona anga afungika. Ifungo na lakinya. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu bantu bekunda te, hebu mgorielo ukimwambia ukweli hataki, wakunda te, niko ukundi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekutana na watu kamgoria loli mwako sana. Mtakosana. Na nimekutana na watu wale nimewaambia ukweli, saa hii hawataki ile ukweli, bekunda te. Bwana asifiwe sana. Hata wale washirika wengi unaonaga wanaozunguka huko nje ni wale wanataka uongo, hawataki ukweli. Kisha kuambia ukweli wako unantoroka. Sasa kazi yako kuzunguka tu. Mwaka mkenda ile sana. Kisha Mungu soko hii. Uenda hapo. Bwana asifiwe sana. Ataenda wapi? Wewe ndio ulimtuma. Haleluya. Sasa lazima kuelelo unaishi maisha. Je, hii maisha ni yangu ama nilibadilishiwa? Mimi niliishi maisha mpaka nikasema yale badilishwa na nikang'ang'ana kuirudisha. Kama ni magari yalienda mpaka ung'ang'ane ifanye nini? Irudi. Kama ni akili, maono yalienda, lazima ung'ang'ane irudi. Hata kakalala loboru kubonege kwa lala dilo. Ona mtu unalala usingizi yaani kwa lala isajimir na nusu. Nani change? Simu yakawa. Che rikafika siku 12 na nusu njogolo radeda maromu wose rafu mashadi tanko kube akuvute blanketi gi Kwenda kama ng'ombe sailinga. Bwana siwe sana. Ama kuendera kwako na kioski kujifungwa sailinga. Utakaa mpaka vya kumanyira ai adalala mpaka saidaro. Kwa venda ai uende ubuka sasa hivi. Mpaka vya kumanya watu wa kijiji. Lakini kana kioski saa 12 wewe uko macho. Hai kakunda mariba kapakitiasha kwa kapata majata gera dasi hai. Mwenda kwa seri hai sigeja kwa asubuhi. Maana wanajua utamka mapema. Mapema. Sasa ndio unasikia watu wanasema oh nimerogwa. Oh sijui mimi wanaambia watu. Mimi sikatai kama kuna wachawi. Mimi najua wachawi wa. Lakini msavi mbaha noho maana hutaki ukweli. Haleluya. Mchawi mkubwa ni nani? Ni wewe. Kama utatafuta neno la Mungu kwa bidii, hakuna siku utapata matatizo. Wakiwa wamebadilisha, wewe utabadilisha. Paka beni baba hapa. Washanga. Lakini yangu kwa chakolo mbele ya kusikira malawo kama get together no kumwono mbi. Hai udada kusabo no kumwonisha ledi kubika pesa. Hai sawa. Andika wetu sawa. Kumbeni kwa wetu sawa. Ha? Sawa. Tu situpo haina shida. Bwana siwe sawa. Mimi nilikuja gundua hii mambo ya get together. Wakishamaliza, kabla haijakutana wale wazee wanakutana. Vile bwana dubonya bana. Huyu jamaa washomie sana. Navyo kundisha nyota yake divage mwana wa mwana. Mwana wa mwana kakubumbu. Peleke huko. Icho mwana wa mwana afuire cheche yake bwana. Bwana sio sana. Tadi mbwada bwana, dumbwada bwana. Hai mbwada. Haraka sana ukabinkiria. Kanda klasi nyode lalaka. Ama dumbwada meso usekela la uzigane wolutu. Kuna chochote. Eh? Eh? Bwana sio sana. Wapendwa, msipofanya bidii na ima kusikia mambo ya madhabahu, watu wengi watateseka. Kuna mama mmoja alikuja hapa mpaka anaomba mtoto wake huruma. Ai mwana hapo kuna bwana. Anapiga mtoto ati mtoto anakataa kufanya nini? Kushika masomo ati anafanya nini uongo. Lakini uzi anaputu. Masoka kakachoko. Lakini haoni. Sasa nikamwangalia hivi. Bwana asifiwe sana. Roho Bwana akanifunulia, naona hizi macho zake. Macho zake ni nyeupe, lakini ndani yake unajua hizo zile namba zilikuwa zinaandikwa nini? 8 8 hivi kwa shule. Basi macho yake imefanywa iko ndani hivyo. Kuangalia ni macho nyeupe ataona kabisa. Na wewe mzazi kwa bwana mwana wabe bwana na wabelega macho na skulu abelega, lakini sivyo. Akiangalia hivi haoni. Akitembea na njia ile madirisha madirisha ya ile nani ndio anao, lakini akiangalia kwa ubao namna hii hakuna ile nini kwanza inakuwa nyembamba karibu karibu hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa nini masomo ilifanya nini? Ilienda. Na kama imeenda lazima ukubali irudi. Na haiwezi kurudi kama usikii neno la Mungu. Ndio unaona wale hawa ndio lola malombi. Sikunda kwanza malango kao. Mtu acha mimi namwambia neno la Mungu na bete nende nikatabiri la. Ndada. Takosha kwenye kile kwa tabiri loputu. Hapa mimi sitabiri watu. Maana kinajua nikikutabiria wewe ni mpuzi. Kwa siko mwalimu lazi kwa nicheni. Mara kwa Kabura. Mara kwa Kakalole nyifoi. Mara kwa Sofia. Mara kwa Kabirikani. Mara kwa Mwakingali. Mara kwa Kataveta. Mara kwa enda sijui Nairobi. Utajua Mungu lini? Bwana asifiwe sana. Kama hii kitu ilibadilishwa juu kwa juu. Pekulola manabii na jingi, na hakuna nabii yeyote anaweza kukwambia kwamba maisha yako yamebadilika. Wala kuzara tuma mbegu. Leta 3,000 tufungue anga. Anga na vebo na ifungika. Sasa Bwana asifiwe sana. Anga haiwezi kufunguka na pesa mpaka usikie neno la Mungu. Ndio anga ifanye nini? Funguke. Haleluya. Anga haiwezi kufunguliwa na pesa.
Ndio unaona watu wengi wameteseka. Uchaga ocha vala vidu. Tena chaboru mtumishi wa Mungu ni bwana wa. Tena wewe fuata Mungu. Nikapata nikurebea kunredeki. Nishi kwa mera kupoa. Bwana siwe sana. Sio umepona? Bwana siwe sana. Sasa watu lazima waelewe neno la Mungu. Ndio unaona watu wengi mimi wanaokazaka. Sikia neno la Mungu. Maana pale tulitoka tulikuwa tufundishi neno. Amasha kwa kifundisho. Ikijulikana leo tarehe ngapi? 28. Basi leo ni siku ya kufundishwa fungu la 10. Eh? Eh? Unacheka? Leo ni siku ya kufundishwa fungu la 10. Kanza kabisa kumanya kaka kusekanzire. Mwisho wa moto bwana kwenda kwa bengie kando. Sasa azi wa kanisa wanakuchachia kanza kabisa kanza. Pande kwa kota ukaze kabisa. Chila kabisa. Kwa shuti kukudoma chika kwa moto. Chemke kabisa. Eh? Sasa Bwana asifiwe sana. Chemke kabisa. Na kubisuguse na kudebishomea malaki cheni malaki. Talaniwa niko manya. Sasa Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama utachemka namna hiyo na umundu nyota ya pesa amere kwenda. Kwenda rifunya hao. Eh? Haleluya. Huyu mtu nyota ya dadi, nyota ya pesa ilienda. Hata kama atang'ang'ana hata aende akope alete. Kwa mfungu ya anga. Nyota ilienda zamani. Na wakishajua umeenda kanisa la nguvu ya Mungu. Si waliua mbuzi juzi, wataua ng'ombe. Hii inayofuata ni mwezi wa hii. Kwa madhabahu ya Kitaita mwezi wa 4 badabara ng'ombe. Rashukurani na wakaingiza kwa Pasaka ndani. Bwana siwe sana. Pasaka wakaingiza ndani. Haleluya. Sasa walipoingiza ndani, nyota zilikuwa zinaendea hapo. Mimi hata huwa nilikuwa naeleza ndugu yangu juzi. Kamwambia Bwana, mimi si yule wa zamani. Mwabaye mkindongo ndembwe. Mwabie endelea kushamatu gamze. Hata makaburi mwande mkaandika marina kapo mkarikangera mwari keki. Hiyo ni shauri yenu. Mimi bado ni napeleka injili. Bwana siwe sana. Sasa get together ipo yenu ipo ilonyi nayo sana. Lakini iko na hasara. Maana siku moja nilikuwa nawafundisha hapa nawaambia watu wamekutana get together na imemaliza milioni 1.5.6. Milioni moja na nini si sita na laki sita. Na huo ataanda kuma atasikundani kwa lakini adagora ili vantu vimanye kwamba get together iko na shida. Reko ngubo na daruburie hiyo kindo toe. Reko ngubo takori kibarua hau. Paka hau. Kwa rukuya udadi hujasikuta. Hizo ndio zilikuwa za shule. Nimetakuchone haya. Na imeraruka kwa isiri ya sirie na watu wamekutana na ndivyo gora kwamba uko mwana ufuilonde na maya. Vishe vigude nango kusema nyakwa jiswa nyama hata kukadanda ngata kwenda kazini kwa ndala. Bwana siwe sana. Haleluya. Ndio nataka niwaeleze kitu ndekunda dimshomesha. Babu waji wamejitoa nisome. Wamezungumza kabisa usiku. Kufika asubuhi wamebadilika. Ai bwana, msekesho mesho mwana rinajo upande kusha mshomesho kumbe irinajo kumpande bwana. Andu mkawafuma irinaisekebuka. Halo? Andu mkaufumie irinaisemwe bana. Jisebuke. Jiserondonyi. Ndio mambo, ndio mapinduzi yako hapa. Haleluya. Angalia katika hiyo ukoo wenu, majina yale yametoka mali mama yako ametoka. Ngera beko. Beko meso. Eh? Eh? Hai, simuniambie. Beko meso. Ha. Zilienda hizo. Haleluya. Zilienda.
Zilienda. Wanataka wapandishe hii mali ya mwanamke ameolewa. Na wakati mambo imeenda ikazidi, mwazerwa kwamba niki ni mburi za Yesu ni ng'ombe za beni yakwi ndio ruwaji. Hey. Lakini wale pale ndani wanajua ni kitu gani walibadilisha. Halo. Endelea na Esau.
Mstari wa 25. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiyo kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa, ukanibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe. Nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, ee babangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtengemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu amekuja kijanja kijanja kijanja, na nataka ujue ile kitu alitumia. Ile nguo ya Esau ndio alivaa. Haleluya. Kama mtoto mwingine ya sister, ni sister yangu ama ni sister. Bwana asifiwe sana.
Yule dadangu sana sana alikuwa anasemaga moyo wako sikunde kulobolo kula ade kunda haiko siko valori na jamaa usiende mba. Huyu mjombangu akapata bwana na ni wa mbali sena kwenda ana meli. Bwana asifiwe sana. Eh? Sasa yeye akawa anatumiaga yule mtu akija kumtembelea yule dadake anampatia nini? Zile nguo zake avae, kwa sababu yule wanapendana, wakati wanaonana ile nguo zinamfurahisha. Siku ile jamaa anakuja wachukuane na huyu yule mwenye ambaye anajua anaenda na yeye, mabagi wamebeba vizuri, fika njiani ile bagi si amebeba bagi na nguo zote ziko ndani, basi ambaye mwangu basi jishindie. Sasa jishindie, mimi siko tayari. Haya, kwa nzera bada hai ndio mahati yako kwenda na meli na mpaka koshi, kwenda na ndege mpaka koshi. Hai sikwa kunda kwenda na ndege, sikwa kunda kuona nkalogolo yenda nyenye jishindie, ndio niyo bahati ya na bagi. Hai ile akaambia sasa wewe si switi, sasa wewe ni shemegi. Hai kwani kumeendaje? Hai pandeni gari, mimi narudi hivyo mba. Bwana asifiwe sana. Ikaenda hivyo na iko hivyo. Sasa huyu mtu wakati walipokuwa wanabusuana, anasikia harufu ya nguo kwamba ni ya Esau na mikono ni ya Esau, lakini sauti ndio ilimtatiza. Lakini sasa hapa yeye ametoa baraka zote, na alipotoa baraka zote hakuna kitu kilibaki. Bwana asifiwe sana. Sema yeyote atakayekulani alaniwe, yeyote atakayefanya kinyume chako apate mzingizo. Lakini yeye alikuwa anajua kabisa mimi niko kinyume cha ndugu yangu. Haleluya. Hivi kuna watu wanaishi lakini wanaishi maisha ya wengine. Bwana asifiwe sana. Wanaishi maisha ya wengine. Kama ni biashara unafanya haiwezi kufanyika. Biashara mere kwenda. Kwanza nyingira dadaendia kindo get together. Wanaona ni kitu rahisi tu. Hata kaburu. Cheko kioski ni chichandu kumu. Ndechila 3,000 2,000 ijae na chikasia 1,500 2,000 hivyo hivyo aini chaki kioski cha mse chachwa shiki haijagi we mama ama chachwa ile ilienda haijagi ndivyo hivyo hivyo nachagiloncha mbao risevoa hivyo ilienda. Sasa mpaka watu wenyewe wakubali wafuate mpaka wairudishe, bila hivyo tutakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Tunaona sauti ni ya Yakobo lakini mikono na hata harufu ni Esau, kwa sababu alikuwa amevaa nguo za Esau. Lakini tukirudi nyuma, hii plani ilitengenezwa wapi?
Ilitengenezewa kwa nyumba. Kuna mahali plani ilitengenezwa, pengine ni watu wa ukoo, ikatengeneze ikakubalika kwamba bwana baba no ukumusuko mtu bwana ndiye kuvunja huu na baba ndiye kuvunja huu. Na ndiposa unakutaka watu wamesoma mpaka form 4 veka kadishirwa mndu ga hanu anya kupata arove pakabe kuserianya. Sasa atapochia potoka hata iseko na pesa ni ndu yapotoka choroni haige niko mwana ndio hodari wa kusea kido mashimoni. Na unajua hiyo pocha haina kitu, pengine kana na picha tu ya mkwake. Tangu kaneko mpangara wako bwana utateremka bila sero na kamba kabisa kwenda kushoki ndo picha, kwa sababu yale ni madhabahu yaliyokufunga ilibadilishwa. Sasa ndiposa ufunguke akili na ufunguke mawazo kwamba kuna kitu kilibadilika, ndiposa maisha yako haiendi. Kuna mtu anashiba. Nilikuwa nazungumza hapa juzi, kaambia unajua kuna wakati mtu amekuja kwa wa matanga bali wakeba kile ikakutishi bwana mbewe, kwa sababu yale madhabahu walikufunga nayo, mwisho wake ukabuya shonda kwa magari yako na Mungu asiko kifusika. Bwana asifiwe sana. Na usipogundua na kufahamu na kupata fungua macho kwa dago na kwa betesero, lakini kumbe kwa bezidi kufunga. Sasa lazima akili zako bwema zifunguke, na zikishafunguka hakuna mahali utafika. Nilikuwa nazungumza mambo ya miti reko midi rivalo, lakini rivalo zinasha inakusoma ekuidana shilingi 200 manya pakata ngara ninyonya adapakiani au kawaida kawaida hakuna magana masana. Sasa bwana sasa naona una tu ni kawaida, hai kini nyonya nyonya adapela nini moni watu kujua imeshategewa kabisa nyonye kao inakufuata inakujua inajua ikwenda ngara kwa bende dukeni ichi pake sangashana ubone zikane sejikubwa ngara kwa begwa kitu nadaka kidogo kwa sikira mdavi dai wala kabona nyonyi wewe kubonyera ebe kubonyera ndubuki huko kene kidavi dakabona nyonyi wewe kubonyera ndubuki huko hao. Bwana sio sana. Zile ni mazagazaga zao waliseti na walitengeneza, na hata ukizungumza vibaya watajua. Tama kwa bende kanisa yenyewe abesikira kwa bende no kwisu wakapatwa mara kwa kwa shauri yako, maana kuko ni vika. Lakini hebu simama kwa Mungu. Bwana siwe sana. Simama kwa Mungu. Na huyo Mungu naye simama naye ni njia gani? Maana beko bamsimama na koka kwa Mulungu lakini kwa dalomba na mgondi kwa kindo kwa sagala. Koka kwa Mulungu lakini kwa dalomba na mgondi kwa shaka. Koka kwa Mulungu na kwa dalomba na baba yo mwasu mwangeka. Sasa kwani usikii watu wanaomba kwa sikira mndu kama malombi mtiki. Oh bwana baba. Baba bele kwa siki bana baba ni makongo. Hai vile kere. Kwani hamjasikia maombi kama hii? Eh? Na ndipo huyo mtoto ukikuja hapa mnaomba katika jina la Yesu dakika kidogo haraka. Yeye wenda alombea bana hai ona mwasare lekera mwasare. Lekera mwasare, mwasare lekera mwasare wako ushehe. Yeah? Na muitisha na mnada kidogo kwa sikira kungumuzi wake ma hey moko na deni. Bwana asifiwe sana. Wacha twende katika Biblia. Twende katika Zaburi 27.